Wake ndio anaendesha gari imeandikwa usizini. Sasa anajisikia kweli, anajisikia kweli. Sasa mama alikuwa anatembea, mama mtu mzima, akasema hivi, mbona wewe sikuoni kama ni mtu wa kujisikia? Sasa mke wangu akaniambia, hii ni story ambayo imetokea jioni ya leo. Sawa. Mke wangu akaja akaniambia, nikamwambia shida ni nini? Kwamba unavaa vizuri, yani muda wote unavovaa, unavaa vizuri. Hata mtu asiyekujua atakuona kwa sababu unavaa nguo ambazo ni tofauti na ambazo wenzio wanazivaa. Wengi watavaa vitenge, lakini unapata nguo ambazo yani huwezi kumuona mtu mwingine amevaa nguo ya design kama hiyo. Kwa hiyo mara nyingi of course wanakuona kama vile unajisikia na unapenda uonekane mtu special. Kwa ni kitu kidogo, lakini ni jinsi gani mtu anaweza kupata sababu ya kufurahia kuwa na mtu fulani kiasi ambacho mpaka watu wengine wanakuonea wivu. Kwa la msingi ambalo napenda kulizungumza ni hivi, lazima ujitahidi kuepuka vitu ambavyo vitasababisha mpenzi wako ajisikie vibaya. Ili uweze kudumisha uhusiano wako, lazima huyu mtu afurahie kuwa na wewe. Ni kama vile unapokuwa umeweka mguu afu mtu akakukanyaga, si unauondoa? Au kama mtu anakubana, si unasogea? Sasa kadhalika, iwapo utafanya mambo ambayo hayampi mwenzio sababu ya yeye kuendelea kufurahia kukutendea mema, kukutendea mambo matamu mpaka ukaimba ni furaha kupendana na wewe, ni kwamba utamfukuza huyo mtu bila kujua kwamba unamfukuza. Waswahili wanasema hivi, akufukuzaye hakuambii toka. Kwa hiyo usitegemee kwamba siku zote utaambiwa kwamba unanifukuza. Usitegemee kwamba siku zote utaambiwa kwamba bwana unaniudhi, unaniboa. Tafuta mambo ambayo yatasababisha mpenzi wako aendelee kujisikia unampenda, unamthamini, unamjali. Ni jambo la msingi sana ambalo of course watu wengi wanalikosea. Usipojali furaha ya mwenzio ukajali ya kwako peke yako, uhusiano huu hauwezi ukaenda mbali, kwa sababu mwenzio atakuwa anakuona, anakuangalia jinsi gani unajijali wewe kuliko unavyomjali mwenzio. Hilo ni jambo ambalo mwenzio lazima ataliangalia. Nimeandaa video ambayo nitaweka kwenye YouTube, sifa za mchumba wa kiume. Hii ni video ambayo kwanza nitaweka kwenye YouTube kesho jioni. Wataifanyia editing asubuhi mpaka mchana itakuwa tayari. Nimeirekodi jioni hii ya leo. Kwa hiyo moja kati ya sifa za mchumba wa kiume ni jinsi gani huyu anamuona mpenzi wake. Ni mwanaume anakwamba wako sawa. Hilo ni jambo la msingi sana, kutengeneza usawa kati wewe mwanaume na mwanamke, na mwanamke amuone mwenzie kwamba tuko sawa, sio mmoja ajione yeye ni bosi, hataki kuulizwa maswali. Kwa hiyo lazima uangalie ni jinsi gani unaweza kumsaidia mwenzio ajione kweli anafaidika na kuwa kwenye uhusiano uliomo. Ni kweli kuna makosa, ni kweli kuna madhaifu, ni kweli kuna mambo ambayo atajitokeza mwenzio atayafanya, atakuumiza, lakini vile vile la msingi, pamoja na madhaifu hayo yote na mapungufu hayo yote, ni jinsi gani mtu anao utayari wa kukubali amekosea, alafu akaonyesha bidii ya kutaka kujirekebisha. Hilo ni jambo la msingi sana. Ni kwamba pamoja na makosa yote, ili uhusiano uendelee, pamoja na madhaifu na mapungufu yatakayotokea na ajali mbalimbali zinazotokea, ili uhusiano uendelee, uliudumu, lazima hali ya kusameheana iwepo. Kwa hiyo ili uweze kudumisha uhusiano, lazima namba moja, ukubali unapokuwa umekosea, ukubali kwa wepesi. Namba mbili, uombe radhi kikamilifu. Kusema tu yaishi yaishi, bwana wewe bwana huna dogo, haitoshi. Lazima usuuze roho ya mpenzi wako, aone kweli mpenzi wangu japo amekuwa amekosea, lakini bado nampenda. Hilo ni jambo la msingi sana ili uweze kudumisha uhusiano wako. Sasa utakapofanikiwa kudumisha uhusiano wako katika mazingira hayo na mengine mengi ambayo of course unaweza kuyakuta kwenye YouTube ambayo nimeyazungumzia. Kwa mfano mambo ya zawadi, ya kumsaidia mwenzio, ya kumfanyia mambo mwenzio bila yeye kuomba. Kwa mfano wanawake wengi ni wachache sana ambao wanaweza wakaanzisha ngoma ya wakubwa. Yaani wanasubiri mwanaume ndio aanzishe, bwana leo nakuhitaji, ndio watakubali. Lakini ni wanawake wachache watachangamka kumwambia mwanaume leo nakuhitaji. Ni wachache sana. Sasa ni jinsi gani wewe, kwa sababu gani wewe ukiwa unasubiri tu ndio mwenzio tu akuombe, maana yake kuna mara nyingine utakataa. Sasa mwenzio siku nyingine anapokuwa amepata hamu, anapokuwa na haja, anashindwa kuelewa leo utakataa au utakubali. Kwa hiyo unamweka njia panda, jambo ambalo sio zuri. Hakuna mtu ambaye anafurahia kukaa katika hali ya wasiwasi, hali ya kutokuwa na uhakika. Hilo ni jambo la msingi sana, jinsi gani unaweza ukajitoa kwa ajili ya furaha na mafanikio ya mtu mwingine. Hayo ni mambo machache ambayo yatakusaidia katika kudumisha uhusiano. Lakini kuja kwenye upande wa pili, jinsi gani utaweza kudumisha furaha katika uhusiano uliomo. Hilo jambo la msingi kuliangalia. Lazima ufahamu kwamba unaweza kudumisha uhusiano, lakini uhusiano usiwe na furaha. Hilo ni jambo lingine tofauti kabisa. Kwa hiyo nataka udumishe uhusiano, lakini uhusiano vile vile udumu kuwa katika furaha. Na kumbuka story moja mke wangu alikuwa ananisimulia, alikuwa ameenda kujifunza cherehani mahali fulani. Sasa wenzio wakamwambia, wewe unadeka sana kwa mume wako, unadeka sana. Si, unadeka sana. Ukitaka hiki tu kimeletwa, ukitaka hiki, ukiomba vocha tayari umetumia kifurushi cha wiki nzima. Wanasema unadeka sana. Mke wangu akamwambia, jamani, ndivyo tulivyoanza na mume wangu, ndio hivyo hivyo na hajabadilika, yuko hivyo tena anaendelea kuongezeka utamu wake. Unaweza kuona jinsi gani? Akasema wenzio wanamwambia unadeka sana, unadeka. No. Akasema no, ndivyo tulivyoanza, ndivyo tunavyoendelea na vinaongezeka zaidi. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na ushahidi kwamba mwenzio anafanya jitihada za makusudi kukuletea furaha wewe. Na wewe ulio kwenye mahusiano ya kimapenzi, lazima wewe mwenyewe uhakikishe kwamba na wewe vile vile unahangaika, unajitahidi kumpatia mwenzio furaha. Kwa sababu gani? Unapohangaika juu ya furaha ya mpenzi wako, na yeye anaiona ile jitihada yako, juhudi yako anaiona. Kwa hiyo unamweka kwenye deni na yeye ahangaike kwa ajili ya furaha yako. Hilo ni jambo la msingi sana, na ndio maana Biblia inasema hivi, ni heri kutoa kuliko kupokea. Anasema ni, yani unabarikiwa zaidi. Kwa Kiingereza anasema it's more blessed to give than to receive. Anasema unabarikiwa zaidi ukitoa kuliko unapopokea. Sawa, kupokea kila mtu anaweza kupokea, lakini unapotoa maana yake unakitoa kutoka nafsi yako imejaa upendo, unamwagia mwenzio. Dada mmoja akaimba wimbo akamwambia, akasema, sikumbuki wimbo unasemaje, akasema una utamu wa nanasi nitakunyonya mpaka basi. Unaweza kuona hiyo, akasema una utamu wa nanasi nitakunyonya mpaka basi. Yaani kuna utamu fulani. Unaona, ananyonya mpaka basi. Unajua tena, sijui ananyonya kidole, sijui ananyonya nini, sijui, lakini anasema nitakunyonya mpaka basi, una utamu wa nanasi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima mwenzio awe anaviona, vinamvuta kwako. Unajua mwingine aliimba wimbo, nivute kwako, niwe wako milele, nivute kwako, nivute, nivute. Maanake kuna bidii fulani unaifanya kuchangia kwenye furaha ya mpenzi wako. Pasipo bidii hiyo, nakwambia taratibu penzi linaanza kupoa. Taratibu penzi linaanza kupoa mpaka inafikia mahali hamna utamu kwenye penzi, mnaishi kwa mazoea tu. Unajua nini? Unajua kama vile picha. Picha ukipiga siku ya kwanza unaiona nzuri kweli, unaitundika kwenye ukuta, lakini baada ya muda hata uthamani wake huioni, umeshaizoea.
Una kawaida.
Unaona kawaida tu. Unaona kweli picha nzuri siku za kwanza, picha nzuri kweli, imetoka vizuri kweli. Utaitengeneza, utaiwekea na kioo vile vile, utaweka na frame nzuri, utaweka pale. Lakini baada ya muda wala huiangalii, umeshaizoea. Mapenzi hayapaswi kuwa kama picha ya ukutani. Lazima utamu unaongezeka huku, inaongezeka huku, inaongeza story hapa zinaongezeka utamu kwenye ngoma ya kubwa, utamu unaongezeka kwenye mambo ya zawadi zawadi na hapa na vinaongezeka, yani utamu pande zote. Hayo ni mambo ambayo mpaka mtu anaimba nimekuchagua wewe uwe wangu, maanake tayari ana ushahidi ndani ya nafsi yake kwamba bwana, kweli wewe ni wangu na unanipa vitu vitamu. Sasa unapobweteka kwa sababu unapendwa, ukaona kwamba mimi napendwa tu. Napenda kuambia kwamba ukitaka kudumisha furaha kwenye ndoa yako au kwenye uhusiano wako, lazima uhangaike. Nimetangulia kulisema hivi na ningependa kulirudia tena. Pamoja na makosa na madhaifu yote yaliyopo, haya hayawezi yakakwepeka. Sawa, hayawezi yakakwepeka. Lakini ni jinsi gani nyinyi watu wawili mmedhamiria kupendana na kujenga penzi ambalo hata watu wengine wakikuangalia wanasema, hey, wale wanapendana jamani, natamani mke wangu angekuwa kama yule, natamani mume wangu angekuwa kama yule. Hayo ndiyo mambo ambayo unapaswa kuyafanyiwe kazi. Sasa shida ni nini? Mwenzio anapokuwa amekosea ukamuona kama vile nyanya mbovu, ukaanza kumsema vibaya na nini na nini, huwezi ukadumisha furaha kwenye uhusiano wako kwa mazingira kama hayo. Lingine ambalo watu wengi wanalipuuzia ni jinsi gani unavaa, uvaaji wako, sawa?
Jinsi gani uvaaji wako vile vile unachangia sana. Lazima utafute mbinu za kudumisha mvuto, uwe mwanaume uwe mwanamke, lazima utafute mbinu za kudumisha mvuto. Kwa hiyo unavyovaa, maongezi yako unavyoyanogesha, kama udada alivyoimba penzi limenoga, jinsi mnavyotembea pamoja, you see, vitu kama hivi, vitu vidogo vidogo lakini vinachangia kuboresha uhusiano. Hivi karibuni nimeanzisha system mpya na mke wangu. Tunatoka, yani nimefika jioni nimechoka, jamaa kama nimechoka vipi, tunatoka tunatembea kwa mguu kwa nusu saa, nimemshika mkono, tunatembea, tunatia story, tunaenda tunarudi kwa mguu. Gari lipo lakini tunaacha gari, tumeamua tukutembea, tunatia story. Ni jambo ambalo tuliona linaongezea hisia kati yetu, linaongezea mshikamano wa kupendana kati yetu. Ni vitu vidogo vidogo lakini vinachangia kuimarisha uhusiano na kuongezea utamu katika uhusiano mliomo. Ndugu msikilizaji wa redio ya Kijanja Metro FM, napenda nikwambie wazi kabisa, ukiona kinaelea kimeundwa. Kuna gharama za kupata penzi lililojaa utamu, mpaka mtu akamwambia una utamu wa nanasi, nitakunyonya mpaka basi. Hivyo sio vitu vidogo, ni mtu amekutana na vitu vya uhakika, sio vya kubahatisha. Unajua nini? Vya kubahatisha unakutana nao leo, kesho hamna, kesho kutwa unakutana nao, yaani kama vile ajali ajali tu. Unasikia? Lakini vitu vya uhakika, yani una uhakika kwamba mwenzangu ananipenda na hatafanya vitu vya kuniumiza, na hata kama akaniumiza ni ajali. Sasa usipotengeneza mazingira ya mambo kama hayo kutokea, utakuwa tu ni mtu wa kulalamika na kunung'unika na kugunaguna na kununanuna. Utakuta dada mzuri lakini hana tabasamu, unashangaa na uzuri wake wote huu, lakini hata tabasamu hana, akicheka kama vile ameguna. Unaona kuna machungu ndani ya nafsi yake, yani hawezi akacheka kabisa akajiachilia, yani akicheka utafikiri kama ameguna, kumbe amecheka. Yani hana mazoea ya kucheka cheka. Kwa sababu gani? Wamekaa katika kama vile paka na panya, kila mtu anaangalia wapi atakuwa amekosea. Jamaa, dada mmoja akakuta message kwenye simu ya mume wake. Akakuta message kwenye simu ya mume wake, akaanza kuchat na ule mchepuko wa mume wake. Ule mchepuko akamwambia, unafikiria mume wako ni wako peke yako?
Kwa hiyo alikuwa na chat naye akajua kabisa kwamba
Amejua kwamba huyu ni mke wake, nature sasa hivi ni mke wake. Ni kwenye simu ya mume wake anachat na dem, sawa.
ehe,
Anakwenda kwa simu ya mume wake anachat naye, baadaye si ndio akajitambulisha kwamba bwana mimi ndio mke wake. Unaona bwana?
wanawake kwa wanawake.
Wanawake wanawake, exactly, wanawake wanawake. Yule dem akamwambia, je, unafikiria huyu ni mume wako peke yako, inakula kwako. Tunajua kumpa utamu wa nanasi. Tunajua kumpa utamu wa nanasi, ananyonya mpaka basi. Hizi unaweza kuona kama jinsi gani. No, jinsi gani yani mwanaume amekutana na utamu ambao mke wake hana, kiasi ambacho sasa kiasi ambacho yule mwanamke wa mchepuko ana ujasiri wa kumjibu mke wake ngebe.
Alafu dokta, na mimi nilikuwa nataka kuuliza hapo, kwa nini asilimia kubwa ya wanawake anajua kabisa kwamba amechukua mume wa mtu, alafu wengine ukuta ni marafiki kabisa, lakini anakuwa na ujasiri wa kujibu kwa message bila kuogopa.
Sawa. Mtu
Hii inasababishwa na nini pengine?
Yaani ni hivi. Ni hivi. Huyu mwanaume anamwambia huyu mchepuko, huyu mke wangu ni mchafu, sijui ananuka kikwapa, sijui anaanza yani unajua nini?
Mm.
Yani anamkandia mke wake wa ndoa, anamkandia. Sijui yuko hivi. Sasa sikiliza, siku moja huyu mama sasa ambaye anachat na huyu demu, sawa?
Okay, ehe.
Siku moja mume wake akalewa, akamwambia wewe hujui kupetipeti.
Ah,
Unaona, unaona? Akamwambia wewe hujui kupetipeti wewe, mshamba. Unaona, yani sasa alikuwa amelewa, lakini akamwambia ukweli. Sasa yule kule amepata ujasiri kwa sababu gani? Yale madhaifu ya huyu mwanamke, yani mke wake, anamwambia yule mchepuko.
anayafanyia kazi.
Unaona? Yale madhaifu yote anamwambia, anajua kumbe yule yani hawezi kushindana na mimi. Unaona?
Mm.
Nitoa story hapa studio ya dada mmoja. Kanunuliwa nyumba na mume wa mtu. Sio kajengewa. Kanunuliwa ndani ya mwaka mmoja na miezi 7. Kanunuliwa na sasa hivi anafunga ndoa na yule mwanaume mwezi wa 8. Anaitwa Jacqueline huyo dada.
Mm.
Sawa, Buzuruga hapo. Buzuruga hii ya Mwanza.
Okay.
Wanaifahamu Buzuruga. Sio kajengewa, kanunuliwa nyumba.
Na hana hata mtoto.
Ana mtoto yani ana mtoto amezaa na mwanaume mwingine, Lakini ameweza kumchepusha mume wa mtu na alo, siku hizi unajua wanawake mabinti wanapenda.
Okay.
Nilikuwa nimeenda kunyoa nywele mahali kwenye saluni moja, unajua wanawake ndio wanaosha osha pale hizi saluni za wanaume, sawa?
Scrub nini?
Wanawake ndio wako pale. Sasa jamaa mmoja akasema ndio daktari mapenzi ndio huyu. Akasema daktari, natembea na mume wa mtu. Nataka uje unifundishe ni mnase kabisa yani. Unaona? Ni dada moja mzuri kweli, unaona? Unaona? Akasema nataka uje unifundishe ni mnase kabisa huyu mume wa mtu. Unaweza kamili kama anajua kabisa huyu ni mume wa mtu, lakini anataka amshikilie akili ya huyu mwanaume amsahau mke wake.
Na wengine unaweza kukuta ni marafiki kabisa namfahamu, ila tu anapita.
Ngoja nikupe story ya kweli sasa. Unaona bwana?
Hatari kweli.
Unaona dada mmoja, I think ni story ishakuja hapa studio. Ni hivi. Ni kwamba mume wake sio mwongeaji, sawa? Hawana ile ucheshi hana. Sasa jirani yake ni rafiki yake. Mume wake ni mwongeaji mzuri, mcheshi kweli. Akaamua kuchepuka na mume wa rafiki yake. Kwa sababu anavyoonea wivu jinsi anavyomchekesha mke wake na nini na nini. Unaona, mume ameamua yeye mwenyewe. Story nyingine hapa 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 studio imekuja hapa hapa, sawa? Jamaa anamwambia girlfriend wake napenda denda, sawa? Lakini girlfriend wake hapendi denda, unaona? Akaamua kumchepusha rafiki yake. Akasema sasa labda nifanyeje na huyu girlfriend wangu? Denda tu, denda tu. Unaona, denda tu. Girlfriend wake hataki denda. Akasema naona kinyaa. Denda tu hataki. Unaona? Sasa yani inamkosesha raha huyu mwanaume anapenda hiki kitu ni kimoja. Kinamkosesha raha kama vile gari, unajua gari na matairi manne, sawa? Tairi moja ikipasuka, gari haitembei. Sasa unaweza kusahau sijui tairi moja jamani, yani denda peke yake tu ndio niache. Denda tu. Unaona? Denda, gari tairi moja ikipata pancha haiendi. Lazima ikae pembeni na kusababisha jamu. Sasa wewe unajua mambo mawili tu unajiona mjanja, sawa? Unajua mambo mawili unajiona mjanja. Subiri akutane na wale wanaoizimba, ana utamu wa nanasi, nitamnyonya mpaka basi. Haya mambo sio ya kuchezea ndugu zangu. Haya mambo sio ya kuchezea. Lazima tufanye bidii ya kutosha. Kama ni kunyonyana, nyonyana sana. Kama ni kulambana, kulambana. Kama ni kuongea, tuongeeni sana. Unajua nini? Nilikuwa wakati na rekodi video ya ambayo nitarusha kwenye YouTube ya jinsi ya kumtongoza mwanamke. Of course ninaandaa video nyingine ya mwanamke jinsi ya kumtongoza mwanaume. Sasa katika video hiyo of course nimesema kwamba kuna watu, kwa mfano, ni kitu kidogo sana, amepata mpenzi mpya na nini, anachati naye mpaka saa 7. Huo ni ujinga. Sawa? Eti mpaka saa 7 mtu kuna chat na dem kisa eti anamuonyesha anavyompenda. No, inatakiwa inafikia mahali fulani mnapokuwa mnachati imenoga, unamkatisha ili awe na hamu ya kuongea na wewe kesho. Sasa unamaliza leo, kesho utaongea naye nini? Unaona? No, mpaka saa 7 eti mnachati tu, unachati tu, ndo nampenda, eti ananipenda kweli. No, unamkatisha makusudi ili apate hamu ya kesho kuongea na wewe. Sasa nataka umalize vyote leo. Dada mmoja yuko kutoka Arusha ananipigia simu. Ananiambia, "Daktari, hivi kwa nini wapenzi wanachokana? Watu hawajui jinsi ya kuendesha mapenzi. Wanabahatisha bahatisha tu kama bata anakanyaga kwenye matope." Hamna. Haipendezi. Lazima watu wawe na penzi ambalo limeenda shule. Muda umeenda sana, naomba tuingie kwenye ngo ya maswali. Tuma swali lako. Sema kama wewe ni mwanamke, sema ni mwanamke. Kama ni mwanaume, sema ni mwanaume. Tuma kwenye namba yangu hiyo tafadhali, sio namba ya studio. Naona kuna wengine wameshanitumia message za ndoto hapa. Hii namba haihusiani na mambo ya ndoto. Tuma swali lako kwenye namba 0754 03 99 94, 0754 03 99 94. Narudia mara ya mwisho, 0754 03 99 94.
Okay, meseji ya kwanza kabisa hapa anasema kwamba dokta, mimi na mpenzi wangu wanamuuliza kwamba una malengo gani kwangu katika mapenzi yetu. Sasa yeye huwa anasema hajui. Sasa dokta, huyu ananipenda kweli au anaigiza tu? Sababu mimi na malengo naye na nimeshamwambia pia.
Well, ningependa kuambia wasikilizaji wa redio hii ya Kijanja Metro FM ni kwamba ni muhimu sana unapokuwa kwenye mahusiano, unapofikia mwezi wa 3 kwenda mbele, jitahidi sana uweze kufahamu mwelekeo wa uhusiano wenu. Kwa sababu gani? Unapopoteza muda na mtu ambaye hana mwelekeo na wewe, atakuwa anakutumia tu kama mashine ya tendo la ndoa, jambo ambalo sio zuri. Au anaweza kawa anakutumia tu kama benki.
pesa zako zinaliwa. Kwa hiyo la msingi ni kwamba katika mazingira kama hayo lazima uwe mkali. Unapoona unashindwa kupewa mwelekeo na sababu unayopewa sio sahihi au haingii vizuri kwenye akili zako, sawa? Kwa hilo ni jambo la msingi sana. Kwa mfano kuna message moja ambayo of course, kwa sababu message zimekuwa zinaingia nyingi, yani ni mafuriko ya message ambazo zimeingia. Kama mmoja kanitumia message nikamuuliza swali, akasema mke bosi wangu kanunulia gari, akinihitaji kwenye tendo la ndoa nikataa na nitishia kuninyang'anya gari. Unaweza kuamini? Unaona?
Mke wa bosi wake.
Sijui ni mke ni bosi huyo, sijui mwanamke ni bosi wake amemwajiri au ni mke wa bosi.
Okay. Mm-hmm.
Ndio nikamtumia message, huyo ni mke wa bosi au ni bosi wako wewe? Unaona, kwani sasa kama ameijibu zimeingia message nyingine, kwa hiyo bado ni, lakini yani ninachozungumza hivi ni kwamba usikubali kuwa na usikubali kuwa na uhusiano ambao hauna mwelekeo.
Okay. Okay.
Sasa kwa huyu kaka naona message yake naweza nisijibu, ni kwamba ni hivi, kama amekununulia gari sawa, amekununulia gari na anakutunza kiuchumi, kama unaona kwamba hiyo ndio katiba ya uhusiano wenu kwamba lazima umpatie anachokitaka, kama amekupatia gari na mambo mengine, lazima of course ufuatane na masharti yake. Hilo ni jambo la msingi. Kwa ninachozungumza kwa kesi ya huyo ndugu yetu ni kwamba unapoona kwamba hakuna mwelekeo, mbane ili upate mwelekeo. Kwa hiyo mwambie bwana, kama ni hivyo bwana, nafuu kama mimi naona tusipotezeane muda, ngoja tu mimi nikae pembeni nikuache uendelee na maisha yako. Ajue kwamba unahitaji kufahamu mwelekeo halisi wa uhusiano wenu. Kinyume na hapo of course atakuwa anakutumia tu na utapoteza muda wako bure. Okay, niingia kwenye message ambazo of course zimeingia kwenye namba yangu hii hapa. Okay, tafadhali usipige simu kwenye hii namba. Unapopiga simu kwenye hii namba unanizuia nishindwe kujibu message nyingine ambazo wasikilizaji wengine wametuma. Huyu kaka anasema kwamba okay, Dokta, mimi naitwa Jafari, nipo Mwanza, umri wangu miaka 24 na mpenzi wangu imetokea rafiki zake wakaziona picha zake kwa simu yangu na mpenzi wangu analitambua picha zake ninazo, anajua, lakini rafiki zake walipomwambia kuhusu picha zake kuwa kwenye simu yangu ikawa ugomvi, anasema tuachane. Je, ni tatizo? Nisaidie, bado nampenda. Well, ni hivi Jafar, sikiliza. La kosa ambalo naliona umelifanya wewe, imekuwaje wasichana hawa wameanza kuziangalia picha zake kwenye simu yako? Huenda kuna picha nyingine ambazo mmepiga, mmekaa kimapenzi sana, yani labda mko nusu uchi au hata uchi kabisa, ana wasiwasi labda na hizo na zenyewe umezionyesha. Kwa hiyo wanaweza kuwa ameona picha mbili au tatu, lakini mwenzio akatoa tafsiri kwamba umeonyesha mpaka zile picha za ndani kabisa. Kwa hilo linaweza likamuumiza. Kwa hiyo kosa ambalo umelifanya Jafar ni kuwapa uhuru hawa wasichana kuziona picha ambazo wewe umepiga na mpenzi wako. Kwa hiyo unalopaswa kufanya ni kuomba msamaha juu ya hilo. Lakini lingine ambalo ningependa kuambia Jafari, pamoja na kosa hilo, kama nilivyozungumza kwenye mada, kwamba makosa yanatokea kwa mtu ambaye anakupenda, hilo sio kosa la yeye kusababisha aachane na wewe. Angekubali kwamba kama mwanadamu umekosea, ulipenda kujishow, kuonyesha kwamba mnapendana sana na nini na nini. Kwa hiyo angetoa tafsiri tofauti ya wewe kumuonyesha picha, kuonyesha picha ya marafiki zake wa kike. Ni kwamba angeona kwamba na wewe unapenda kujionyesha sana, sawa, kwamba mimi na wewe tunapendana, mngezungumza tu hivyo yakaishia hapo. Lakini yeye anatishia kuachana, maana yake kuna mambo mawili. Either anataka kutumia nafasi hiyo kukutawala wewe, au tayari ana mpenzi mbadala, anataka aende huyo, ameamua kutumia kisingizio hiki kuachana na wewe. Ni kweli Jafari, unampenda huyu dada, unampenda sana, na ndio maana umeuliza hili swali na umetoa maelezo ya kutosha. Naomba unisikilize Jafari. Ukweli ni kwamba anapotishia kuachana, namba moja ni ushahidi wa kutosha jinsi gani yeye hakupendi katika kiwango kile kile ambacho wewe unampenda. Kwa hiyo basi, ninachotaka kushauri ni kwamba mbembeleze kwa muda ambao unaona inatosha wewe, lakini ukiona bado anaendelea kusisitiza tuachane, acha kuendelea kujipendekeza. Unajua kuna mahali unampenda mtu, inafikia mahali unaanza kujipendekeza. Yaani mtu unajua kabisa hanipendi, lakini wewe unasema nampenda. No, huko ni kujipendekeza. Kwa hiyo umeondoka kwenye kupenda, sasa umeingia kwenye eneo la kujipendekeza. Hilo halipendezi. Lazima ujithamini wewe mwenyewe. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ni kweli unampenda, ni kweli inauma kuachana na yeye, lakini nafikia mahali fulani useme no, stop.
Hapa mwisho, siwezi kuendelea kubembeleza. Sawa, unakaa kimya, umtumii message, umpigii simu mpaka yeye ndio aanze kuhangaika. Hapo ndio utathibitisha na ndio utaweza kumfundisha jinsi gani ya yeye kukupenda wewe. Kinyume na hapo, ndugu yangu Jafari, utaendelea kuumia na mtu ambaye tayari ameshaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine mwenye sura nzuri kama baby boy. Okay, naingia kwenye message nyingine hapa. Alright, okay, anasema Dokta, mimi mimi Frenki natokea Kilimahewa. Mimi nilipata mchumba mwanzo, tulipendana sana, lakini alibadilika akawa hayupo tena kuolewa, nifanyeje? Well, sikiliza rafiki yangu Frenki, mlipatana sana, mlipendana sana, lakini imefikia mahali mlikuwa mmekubaliana hata kuoana, amebadilisha msimamo, anasema siwezi kuolewa na wewe. Namba moja, kama una tatizo la kuwahi kumaliza na unaishia kagoli kamoja, anaona utakuwa mwanaume feki kitandani, kwa lazima anaachana na wewe, anakubadilikia. Kwa sababu gani? Hawezi akakwambia bwana, kwa sababu una kibamia, una ume mdogo, ndio maana sikupendi. Hawezi akakutamkia. Kwa una tatizo la kuwahi kumaliza, hawezi. Nimeshakutana na message nyingi kutoka kwa wasichana, asema mpenzi wangu ana tatizo la kuwahi kumaliza, lakini naogopa kumwambia dokta, nifanyeje? Hizo ni kesi nyingi. Sijui mpenzi wangu ana kibamia, haniridhishi, dokta, nifanyeje? Naogopa kumwambia, nampenda, lakini ana tatizo hili. Ya hizo kesi nyingi nimekutana nazo kwa wanawake. Sawa? Sasa kama una tatizo la kuwahi kumaliza, na tatizo la nguvu za kiume au una maumbile madogo, tuwasiliane. Dawa ya kuongeza nguvu za kiume usio na wahi kumaliza, gharama zake shilingi 25,000 kama unakuja ofisini. Kama nakutumia huko Kahama, leo nimemtumia mtu mmoja huko Kahama, unaongezea shilingi 5,000 ni shilingi 30,000. Ya kuongeza saizi ya kiumbe chako, urefu na unene ni shilingi 40,000. Kama nakutumia huko Tabora 45. Hii ya kuongeza urefu na unene haiwezi kuongeza zaidi ya inchi 3, urefu na unene inchi 1. Inafanya kazi taratibu sana, ndio maana haina madhara. Ongezeko unaweza kuliona kwenye wiki ya 3, tuwasiliane. Lakini kama hayo yote yako fiti, sasa nije kwa upande wa pili. Inawezekana mambo yote hayo Frank yako fiti, una matatizo ya nguvu za kiume, una matatizo ya kuwahi kumaliza, una kiumbe toshelevu kama cha baby boy. Yote hayo kama yote yako sawa, sawa. Kama yote hayo yako sawa, sasa inawezekana wewe ni mchoyo. Yaani unangojea mwanamke akuombe vocha. Jitahidi kuwa unatoa bila kuombwa. Unajua kwenye video ambayo nimeweka jinsi ya kumtongoza mwanamke, video ambayo nimeweka kwenye YouTube, unaweza kutembelea kwenye YouTube kwa jina la Dr. Paul Mwaipopo, Dr. Paul Mwaipopo. Utatembelea kwenye YouTube channel yangu na video zaidi ya 60. Kwa hiyo ni cha msingi ni kwamba mwanamke anajisikia ni haki yake kupata msaada kutoka kwako wewe mwanaume. Sasa usitegemee kwamba kila mahara anapokuwa na shida atakwambia. Jitahidi kujifunza kumpa mwanamke zawadi, kumpa mwanamke msaada kabla yeye hajakuomba. Unajua nilikuwa naendesha gari jioni ya leo nikakutana, kulikuwa na roli mbele yangu imeandikwa haki haiombwi. Anasema yani kwenye roli imeandikwa kwa nyuma, weka bango haki haiombwi. Sasa mwanamke anajisikia ni haki yake kupata msaada kutoka kwako. Usitegemee kila saa anataka kwenda saluni atakuomba hela ya saluni. No, ukiona nywele zake zimekaa vibaya, bwana chukua shilingi 20,000, hebu nenda saluni, nywele zako zimechafuka chafuka. Kwa hiyo anza kujiongeza. Kwa hiyo angalia maeneo hayo lipi ambalo of course inaweza kukusaidia kubadilisha masuala kama hayo. Niingie kwenye message nyingine. Anasema jamaa wasikilizaji, message ni zaidi ya 100. Kwa hiyo usije nikiacha message yako usije kusema dokta una upendeleo. Hapana. Niingie kwenye message. Dokta anaitwa Jafet Joseph, niko Buzuruga, tuko wote mwanzo hadi mwisho. Asante sana Jafet. Mwingine anasema naitwa Husna, kuna kaka alikosea namba kwangu na kutokea kunipenda ila simfahamu, yupo Dar es Salaam. Kulingana na maongezi yake ya mahaba nimejikuta na mimina moyo wangu kwake na nampenda japokuwa simjui. Dokta, naomba unisaidie. Husna, sikiliza, naomba unisikilize kwa makini sana. Nimeanzisha huduma ya kutafutia watu wa chumba kwa gharama ya shilingi 10,000. Sawa? Kuna dada mmoja kutokea Igoma, jina lake linaanzia D. Nimemtafutia mchumba, hawafahamiani kabisa, toka Dar es Salaam. Nimewaunganisha kwa namba, sawa? Nimewaunganisha kwa namba, sawa? Ni hii ilikuwa ni mwezi uliopita. Leo kanitumia message asema, dokta, nilikuwa nimekata tamaa sitapata mwanaume wa kunioa. Asema nilikuwa nimekata tamaa sitapata mwanaume wa kunioa, lakini jinsi huyu kaka anavyoonyesha, anavyonijali kweli imenifuta machozi yote. Na ana mtoto huyo dada, sawa? Ana mtoto alizalishwa na mwanaume mwingine, sawa?
Ana mtoto, lakini yule mwanaume amekubali kila kitu, anamsaidia katika maeneo ambayo dada alikuwa anasema nilikuwa nimekufa moyo kabisa, siwezi. Na alikuja ofisini kwangu akiwa na shida na mpenzi mpya, anamsumbua sana. Anampenda huyo kaka, lakini kaka hamjali. Sawa, anamsaliti ovyo ovyo, lakini amepata mtu wake. Kwa hiyo usitishwe kwa sababu humfahamu. Cha msingi ujifunze ni maswali gani uulize, mambo gani useme, ili kumjua undani wa huyu kaka. Sawa? Kuna mwingine naye nilimfanyia connection kama hivyo hivyo dada. Sawa? Mwanaume alisafiri all the way from Dodoma, wakaja wakaonana hapa Mwanza. Wakafahamiana vizuri, mambo yakaenda vizuri. Mwingine yuko Musoma. Sawa? Hawafahamiani. Nikaunganisha. Sawa? Yule kaka haulizi, yani sasa yule wa Musoma kwa bahati mbaya ni wale ambao wenye athari za ugonjwa huu wa ukimwi. Sawa? Nikamuunganisha na mtu mwenzie mwenye ukimwi Dar es Salaam. Sawa? Wanaendelea vizuri mpaka anasema daktari, nakutafutia zawadi. Huwezi kuamini. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu ambao wanafahamiana wako mji mmoja, wanaanzisha mahusiano yanakufa, au wanafunga ndoa lakini wanatesana. Wamefahamiana miaka mitatu, wanaishi mtaa mmoja lakini wanatesana. Kwa nini? Kwa hiyo usiogope kwa sababu yuko mbali, kwa sababu yuko nani, hata nifaa. No, hiyo isikutishe. Cha msingi tafuta mbinu jinsi gani ya kumchokonoa huyu mtu, ufahamu undani wake, upate picha. Napenda nikwambie kuna wanaume ambao wapo wanataka bahati ya kupata mwanamke ambaye ana utayari wa kuolewa. Amekuja kaka mmoja, siwezi kusoma kazi yake, yuko hapa Mwanza. Sawa? Ana miaka 32 hajaoa. Anaambia nimtafutie. Unaweza ukaona jinsi gani ana kazi, handsome. You see, kwa hiyo unazungumza kwamba usitegemee kwamba wanaume wote wana ujasiri wa kumapproach mwanaume. Kuna watu wana roho nzuri lakini wanaogopa kukataliwa kwa sababu walishakataliwa huko nyuma. Kwa hiyo Husna, na kutia moyo na wanawake wengine, usikate tamaa. Mungu ni mkubwa kuliko unavyofikiria.
Okay, huku pia zipo message nyingi sana.
Okay, kuna message nyingine. Okay, sawa, endelea,
Huyu anasema kwamba dokta, hivi ukiwa na mpenzi wako mna siku nyingi hamjashiriki tendo la ndoa, alafu kamwambia, anakuambia subiri.
Yeah.
Je, anakuwa anakupenda au anakutania?
Well, la kwanza ambalo ningependa kuzungumza kwa kesi hiyo, hebu ajiangalie mwenyewe. Sasa sijui kesi hiyo imeandikwa na mwanaume na mwanamke, hajajieleza.
Hajajieleza.
Okay, kama ni mwanaume, la msingi ambalo ningependa kulizungumza, je, umetengeneza mazingira ya huyu dada kujisikia salama kuendelea kucheza ngoma ya wakubwa na wewe? La kwanza, mmepima? La pili, umeshamtambulisha kwenu na kwao umeenda kujitambulisha? Ya tatu, umeonyesha jinsi gani unamjali mahitaji yake ya kawaida kama mume mtarajiwa au whatever it is, ili hata kama atapata ujauzito ajue bado na mtu ambaye ananijali. Kwa hiyo katika maeneo kama hayo, kama umekuwa unapwaya, mwanamke atakuona kama mzigo, anakuona kama unamtumia tu. Kwa hiyo lazima atakuwa anakupa sababu, ndio anakupa hizo tarehe, subiri. Kwa hiyo tengeneza mazingira ambayo mpozi, yani yeye kukubali kucheza ngoma ya kubwa na wewe, anaona ni faida kwake. Hilo ndio jambo la msingi.
Kuna message nimeiona hapa nikasema kwamba kumbe wanawake siku hizi wana ujasiri sana.
Ewe bunge yale.
Huyu anaitwa Jonas kutoka Malimbe. Sasa anasema kwamba mpenzi wangu anasema anashindwa kuweka malengo mpaka nikisogeza kimo cha urefu. Unanisaidiaje? Ananipenda sana but tatizo ni ufupi. Hivi kumbe wanawake
Kile kiumbe. Asante sana. Ningependa kuambia kakaangu tokea Malimbe, ukweli wenyewe ni kwamba upende usipende utalinganishwa na wanaume wengine ambao mwanamke huyo ameshatembea nao. Sawa? Kwa hiyo kama una kiumbe kifupi inchi 4.5, inchi 5, iko chini ya kiwango. Yaani anaona kabisa kwamba hafurahii kuendelea na mahusiano na mtu ambaye ana kiumbe kifupi.
Hatosheki.
Maana yake unapokuwa na kiumbe kidogo, sawa, maana yake unashindwa kugusa, kusugua maeneo mengi yenye miisho ya mishipa ya fahamu katika kiungo cha uzazi cha mwanamke. Na unaposhindwa kusugua na kugusa maeneo yale, mwanamke huyu anakuwa hapati raha ya kutosha. Lakini lingine ambalo lipo, unapokuwa nyembamba vile vile, sawa, unapokuwa nyembamba na nyewe vile vile, nayo ni shida ni ile ile, sawa. Kwa hiyo napenda kuambia ndugu yangu kama sisi ni Josephat, ni kwamba kuna dawa ambayo imefanyiwa utafiti wa miaka 14, sawa. Ina uwezo wa kuongeza urefu ambao hautazidi inchi 3 tokea pale ulipo na unene ambao huzidi inchi 1, ongezeko la kudumu. Haina madhara, lakini inachukua muda. Ongezeko unaanza kuliona wiki ya 3 toka umeanza kuitumia hiyo dawa. Haikuzuii kucheza ngoma ya kubwa wakati unaitumia. In fact, unaruhusiwa kuosha baada ya saa 1 toka umeitumia. Sasa sio lazima uongeze inchi zote 3. Kwa hiyo kama una inchi 4 unaweza ukaongeza inchi 1, 2, zikawa inchi 6, ukaacha hapo. Hata kama dawa imebakia unaweza ukaitupa. Kwa hiyo sio lazima uongeze inchi zote 3 kwa sababu ikawa oversize. Kwa Hiyo cha msingi ni kwamba wewe mwenyewe unaamua ongeza kiasi gani, kwa sababu inapokuwa unaiona. Kwa hiyo unaishia pale ambapo unaona kwamba sasa hivi saizi ni saizi, saizi ni sawa. Nakumbuka kuwa na mfanyakazi wa kiume ofisini kwangu, alikuwa kama ndio msaidizi. Yeye alianza kutumia hiyo dawa inaitwa Rodva ya mafuta, akaitumia, mke wake akamwambia sasa hivi hapo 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 inatosha. Mke wake ndio alimwambia. Sawa. Nakumbuka jina lake anaitwa Bahati. Sawa.
Okay.
Mke wake ndio akamwambia sasa hivi inatosha, achia hapo hapo. Kwa hiyo hiyo dawa naiuza shilingi 40,000. Bahati nzuri huko Mwanza. Ukija Mwanza ofisini kwangu ni shilingi 40,000. Kama nakutumia huko mbali huko
Yuko karibu hapa Malimbe.
Malimbe, kwa watu ambao wa Maswa sijui huko Tarime, Sirari au Bariadi, dawa hiyo nakutumia kwa mabasi na kupa namba ya simu ya dereva ambaye namkabidhi kwenye hilo basi, unalipa kwa M-Pesa.
Okay, mwingine anaitwa Neema, yuko Igoma.
Sawa. Ndio.
Anasema na mpenzi wangu, anasema ananipenda, lakini kwenye profile ya simu yake kaweka picha ya ex wake.
Ndio.
Dokta, hapo kuna nini hapo?
Afadhali mlizungumza hilo. Niko katika maandalizi ya video ambayo nitaiweka kwenye YouTube ya channel yangu ya sifa za mwanamke halisi. Sawa. Sifa za mwanamke halisi, yani kama mchumba, yani wa kuolewa. Hizo nimeweka ya wanaume tayari, hiyo nitaiweka kesho, nimeshaishoot jioni ya leo. Lakini hiyo nyingine nitaishoot Alhamisi. Maana ni kwamba mwanamke ambaye ni halisi kweli, anayetaka mwanamke halisi ni kwamba lazima awe anajiamini. Sawa, ninapozungumza kujiamini ni kwamba unapoona mwanaume anafanya mambo ambayo ni hatarishi, unamwambia bwana, ondoa hiyo picha, kama hutaki kuondoa mimi najitoa, uendelee na huyo, kwa sababu ni dhahiri ana mahusiano na yule na anapenda amfurahishe yule kuliko anavyokufurahisha wewe. Kwa maana mengine kwamba wewe anakutumia tu, yule ndio anamuona ndio mke mtarajiwa. Sasa katika mazingira kama hayo, jiamini, kuwa jasiri, mweleze ukweli kwamba na hili silitaki kuliona tena, nikiliona mimi najitoa. Sasa sio kwa sababu tu nataka kuolewa, oh, nikimwambia ataniacha sijui nini na nini. Utaolewa lakini utateseka. Ndo kama yule anaambiwa hivi, unafikiria huyo mume ni wa kwako peke yako? Tunagawana kama umeme. Haipendezi. Kwa hiyo katika mazingira kama kuwa mkali, usiruhusu mambo ambayo of course halali kabisa anapaswa mtu ayaache yaendelee, ni hatari.
Okay, mwingine anasema kwamba anaitwa Edward kutoka pande za Magu kule.
Ndio.
Anasema dokta, mke wangu hataki nilale naye kitanda kimoja. Dokta, nifanyeje nami anielewe?
Okay, la kwanza lazima ujiangalie wewe mwenyewe. Lazima tuangazie mazingira ambayo yanaweza kupelekea mwanamke kufikia hatua kama hiyo. Kama amekuwa na ugomvi na nini na nini, hiyo inaweza kutumika kama adhabu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama uwezo wako wa kumridhisha huyu mwanamke, una matatizo ya nguvu za kiume, unawahi kumaliza au una maumbile madogo, hayo yote yaangalie wewe mwenyewe kwanza kabla hujaanza kuangalia upande wa pili. Kama una matatizo hayo unayo, naomba tuwasiliane, nitakusaidia. Ya nguvu za kiume kuzoea kuwahi kumaliza shilingi 25,000 kama unakuja wewe mwenyewe. Kama nakutumia Magu unaongezea shilingi 5,000 inakuwa 30. Ya kuongeza kiumbe shilingi 40,000 kama unakuja, kama nakutumia 45, sawa? Kwa hiyo kama maeneo hayo hakuna tatizo, sawa? Angalia kwenye eneo la jinsi gani unamjali, unamnunulia zawadi au kwa sababu nao ushahidi wa mwanamke ambaye kabisa, yani kama vile wametengana, hataki kucheza ngoma ya kubwa na mume wake. Sawa? Na huyu mama anasema ameokoka, sawa? Sawa, huyu mama anasema ameokoka na mimi namshangaa sana, ameokoka.
Okay. Na ni wanandoa.
Ni mwana ndoa kabisa, ndoa kabisa na watoto wanne.
Ah.
Sawa, ndoa wana watoto wanne kabisa. Unaona? Yani hataki kucheza ngoma ya kubwa na mume wake wa ndoa kabisa. Ameokoka vizuri kabisa, anasema ameokoka. Nashangaa huyu ameokoka wapi? Kwa nini unashindwa kuongea na mume wako? Lakini kuna tatizo lilieleza, inaweza kuwa kama hilo vile vile. Anaweza akasema bwana, mume wangu hanijali. Unaweza kumuomba hela anayo lakini hakupi. Kwa hiyo angalia eneo hilo, kama una swala la uchoyo na wenyewe vile, mwanamke atatumia hilo kama adhabu kwa mwanaume.
Okay, maswali yako mengi sana. Huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Angel. Anasema dokta, ukiwa kwenye mahusiano zaidi ya mwaka lakini huyo mwanaume hataki upafahamu anapoishi, maana yake ni nini? Na kila ukimuuliza anakuambia nitakupeleka, inaishia hapo. Kuna tatizo gani hapo?
Ngoja nikwambie dada yangu, mwaka mzima umechelewa sana kulishughulikia hilo swala. Mtu ambaye anakupenda ndani ya mwezi tu wa kwanza, mwenye malengo na wewe, mwezi tu ule wa kwanza, si ndio baby boy?
Yeah.
Sijui wewe umeshaonyesha wangapi kwako, I don't know. Anyway, no, ni kwamba ule tu mwezi wa kwanza Sawa, atakuonyesha kwake, atakupa stori ya maisha yake ilivyokuwa, umuelewe kama aliachana na mwanamke wa mwisho, kuachana naye, kwa nini waliachana. Atakueleza mambo mengi ya undani wake. Sasa unapoona mwanaume anakataa kuonyesha kwake, kuna mambo yafuatayo. Hana mpango na wewe, anakutumia. La kwanza. La pili, pale huwa anapeleka mwanamke mwingine ambaye ana malengo naye. Sawa?
Hataki yeye apafahamu.
Ehe, yeye kuna mwingine ambaye anafahamu mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo anaogopa majirani watakuja kukutonya. Kuna mwenzio anakujaga hapa analalaga kabisa. Sasa wewe unakuja tu kwa msimu. Kuna mwenzio anakujaga hapa analala kabisa. Sawa? Kwa hiyo anaogopa ukipelekwa pale utapewa umbea huo. Sasa hataki kwa sababu hana malengo na wewe. Kama nilivyomwambia dada mwingine ni kwamba katika mazingira kama hayo, kuwa jasiri, kuwa mkali, sitaki hili liendelee. Sawa? Kama unaona hakubaliani na hilo, nafuu uondoke mapema. Wazungu wanasema hivi, cut your loss. Anasema hivi, punguza hasara yako. Yaani umeshapata hasara ya mwaka mzima, unapoteza muda na huyu mtu. Sasa ili isije kafika miaka miwili ukajuta kwa nini ulitumia muda wote huo. Sasa hivi anza kukomaa, nataka hili lifanyike hivi.
Na haijalishi hata kama anampa zawadi, anampa vitu gani.
Haijalishi kwa sababu gani? Hakuna sababu ya kuniambia kwa nini hutaki kunionyesha kwenu kwako, hata kama huna kiti cha kulalia cha kukaa. Nionyeshe, si nimekupenda. Unaona, nafuu nionyeshe nifahamu hali halisi kuliko kunidanganya. Kuna wengine kwa kuna wengine kwa anaweza kweli asiwe na mpenzi, lakini kwa sababu anaona sina kochi, sina TV, anaogopa.
Anaogopa.
No, muonyeshe mtu hali halisi. Uwezo kujua anaweza yeye ndo kukuchangia ukapata na kitanda cha ghorofa cha milioni 5. Sawa. Uwezo kujua mtu huyu ana uwezo gani kukusaidia. Ngoja muonyeshe kama ni kuchafu, muonyeshe hivyo hivyo. All right.
Haya, anaitwa Alex, anasema kwamba kuna mke wa mtu ametokea kunipenda na mimi simpendi, maana yeye ni mke wa mtu na mimi bado ni kijana, nina miaka 24, yeye ana miaka 29. Dokta, nifanyeje? Naelemewa na huu mtihani. Anasema anapatikana Kitangiri pale.
Ningependa kuambia wasikilizaji, kasi ya wanawake ambao wako ndani ya ndoa kutongoza vijana imekuwa kubwa sana. Sawa. Imekuwa kubwa sana. Ningependa kuambia wanaume mnaonisikiliza usiku wa leo, ni jambo la msingi unapaswa kulizingatia. Ni kwamba kasi ya wanawake kutongoza vijana, especially leo ndani ya ndoa, ni kubwa sana. Nimeshakutana na kesi ambazo zinasema hivi, vijana wanasema hivi, nikitongoza kijana mwenzangu ambaye hajaolewa anakuwa mbishi, anakuwa na jeuri, lakini nikitongoza mke wa mtu ni rahisi kunikubali. Hizo kesi ni nyingi nimekutana nazo. Kwa hiyo nachotaka kuambia kakaangu ni hivi, nashukuru kwanza umeshtuka. Ni mke wa mtu, atakuharibia tu maisha yako. Endelea kuonyesha msimamo ule ule. Sawa? Endelea kuonyesha msimamo ule kwamba bwana, wewe ni mke wa mtu, naomba usinisumbue. Sawa? Mwambie bwana, mimi na mtu wangu. Na hii ni jambo la msingi sana. Nipenda kuzungumza, kuna kitu kikubwa ambacho kimekuja kwenye nafsi yangu hivi siku hizi za karibuni nimeanza kufikiria. Unajua kama mwanaume unajaribiwa kutamani mwanamke mwingine, of course. Hii inakuja ni hali ya kawaida ya kibinadamu. Lakini nimeanza kujenga kitu kingine ambacho of course, yani inapokuja picha ya mwanamke mwingine nasema mke wangu anatosha. Yani nafukuza mawazo ya kutamani mwanamke mwingine kwa kusema mke wangu anatosha, my wife is enough. You see? Kwa hiyo lazima katika mahali fulani, nafikia mahali uanze kujipiga vita wewe mwenyewe. Kama unaona huu mwelekeo ni mbaya, huu ni mke wa mtu. Nikija nikifumaniwa italetea shida, ni sawa, naweza nikaendesha naye mahusiano miezi miwili mitatu, lakini kuna siku nitateleza. Sasa mimi sijaoa, itaniharibia CV yangu kwa watu wengine ambao of course ningependa kuwa nao kwenye maisha yangu kwa moja kwa moja. Kwa hiyo nakuomba endelea kumkatalia na kumkatisha tamaa huyo dada.
Okay, meseji moja alafu tu break kidogo.
Sawa.
Anaitwa Nason kutoka Buhongwa. Anasema kwamba kwetu ameletwa binti wa kazi. Ni mzuri kweli kweli. Ninampenda sana lakini yeye hana dalili za mapenzi kwangu. Na nimeshamuelezea kwamba nampenda lakini hajanielewa. Nifanyeje ili niweze kumnasa?
Namba moja, hujazungumza umri wako. Namba mbili, hujazungumza umri wa huyo binti. Huyo binti kama yuko chini ya miaka 18, ana matiti mazuri, ana macho yanang'aa, na hips zinaonekana zimeanza kukaa vizuri, kama anavaa suruali au suruali nguo za kubana, zinaonyesha kwa lazima atakuwa na mvuto mkubwa, na alafu ni mpya ndo ameingia kwenu. Hilo jambo la msingi. Napenda kuzungumza, angalia umri wako, una uwezo wa kuoa akipata ujauzito, sawa? Kwa hiyo huyu dada huenda huko alikotoka, pamoja na uzuri wake alionao, ni rahisi sana yeye kutongozwa. Anajifahamu kwamba wanaume wanamtaka wengi.
Lakini anaogopa mimba, anaogopa ukimwi. Hayo yote of course ni tishio ndani ya nafsi yake kwamba hataki kuanzisha mahusiano. Kwa hiyo nakualika, tembelea kesho kuanzia majira ya saa 8 kuendelea mbele. Tembelea kwenye YouTube channel yangu, nimeandika jinsi gani ya kumshawishi mwanamke. Hiyo ni sayansi, inaitwa sayansi ya kutongoza, ndio itakuwa title ya hiyo video. Kwa hiyo tembelea hapo, of course utapata njia gani za kumshawishi mwanamke. Tembelea kwenye YouTube channel yangu ina jina la Paul Mwaipopo. Paulo Mwaipopo, lakini haina O. Paul Mwaipopo au Dr. Paul Mwaipopo, utaipata channel yangu hiyo ya Kiswahili. Ya Kiingereza ni Dr. Paul Nelson. Kwa hiyo ukiandika Paul Nelson unaweza kukutana na video chache za Kiswahili, lakini nyingi zitakuwa za Kiingereza. Kwa hiyo naomba utembelee hapo, utapata njia sahihi za kuweza kumshawishi mwanamke.
Macho yako
Dokta, mtu akiwa anamwambia mpenzi wake maneno kama haya, macho yako yananifanya, yananivutia, si ni faraja kabisa, mtu anajisikia amani.
Ukweli ni kwamba ni kipengele ambacho watu wengi wanakipotezea, lakini umuhimu sana wa kuweza kuhakikisha unamthibitishia mpenzi wako kwamba unazo sababu za kutosha kuendelea kumpenda. Nakumbuka juzi nilikuwa nimekaa naangalia TV, mke wangu amekaa kwenye kochi fulani hapa, nikashika miguu yake nikamwambia mke wangu una miguu mizuri. Yaani ni kitu ambacho ni kitu kidogo, lakini kinasaidia kuongezea ladha ya uhusiano wenu. Kwa hiyo huyu kaka anaimba vizuri, anaweka maneno mazuri vile vile, kwa sababu ni vitu ambavyo kweli kila mmoja ambaye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi lazima aone kwamba hivyo vitu vipo, ndio unakuwa na penzi ambalo unajivunia.
Okay.
Ndio.
wanafiki tu wafunge midomo.
Na message ziko nyingi sana dokta huko kwako.
Ni nyingi mno na ndugu
Sidhani kama tutazimaliza leo.
alafu hatuwezi tukazimaliza. Alafu imenikumbusha kuna wimbo jamaa mmoja anaimba kwamba mambo ya kigaidi, sijui nakufanyia mambo ya kigaidi sijui nini. Kuna wimbo mmoja tumeupiga mwanzoni kabisa kabla hatujaanza kipindi. Yaani kuna watu ambao wanafanya mambo ya kikatili, yani ya kumuumiza mwenzie, hayapendezi kabisa, kama vile mambo ya kigaidi.
Okay.
Yaani wimbo ni mambo nitautafuta tu kesho, lakini ni maneno ambayo nilikuwa nimesikia kwenye wimbo mmoja. Nashukuru Baby Boy kwa kuwa unachagua nyimbo ambazo kweli zina hadhi ya upepo wa mahaba. Ndio maana tunaita hii ni redio ya kijanja. Tuna watu wajanja hapa studio.
Kabisa.
Okay. Message inasema kwamba mimi ninaitwa Juliet, nina mpenzi wangu, ninampenda sana, lakini ukimgusa tu anakuwa mkali kweli. Je, nifanyeje? Well, ni mwanaume ambaye ana matatizo ya nguvu za kiume au ana tatizo la kuwahi kumaliza, kwa hiyo hafurahii tendo la ndoa. Kwa hiyo unapomgusa anajua kwamba unahitaji hilo tendo ambalo kwake ni tishio. Kwa hiyo anahitaji tiba, anahitaji msaada kuweza kurekebisha. Dadangu Juliet, una jina zuri kweli. Natakiwa uwe na mwanaume ambaye of course anajiamini, anajua kazi yake vizuri kama mwanaume. Kinyume na hapo of course utakuwa na mume ambaye ni kimeo. Okay, nisome message nyingine nasema, Doctor, habari za hapo studio. Mimi ni mwanaume mwenye umri wa miaka 29, nina mpenzi wangu mwenye umri wa miaka 21. Kila tunapotaka kufanya tendo la ndoa huwa ananing'ata kwa. Message yako imekatika. Sijui ilikuwa inamaanisha nini, lakini imekatika. Okay, naitwa Chalhani Masolwa kutoka Mwachuma, Kwimba, tuko pamoja. Okay. Anasema mambo, mimi naitwa Mateso kutoka Mwanza. Je, ukiota umelala na mwanamke huwa kuna nini? Kwa ndoto zinakuja tu, unaweza ukajikuta hata umelala na ng'ombe. Hizo ni ndoto tu zinakuja. Kwa hiyo ukiona umelala na umeota umelala na mwanamke, manake inaashiria kwamba ni kitu ambacho unakitamani sana, ni kitu ambacho unakipenda sana. Kwa hiyo huenda kinakuja huko mbele, lakini siwezi nikakuthibitishia hilo. Sema naitwa Diana, na inapokuwa tunacheza ngoma ya wakubwa huwa naumia sana, inapelekea hata kulia. Yeye mpenzi wangu huwa anasema ananipenda sana, nikiwa nalia anajisikia raha sana. Ukweli wenyewe ni kwamba Diana, hujazungumza umri wako. Kuna wanawake ambao baada ya kubikiriwa wanacheza ngoma ya wakubwa na wanaume ambao hawajui njia sahihi za kumwandaa mwanamke. Mwanamke asipoandaliwa vizuri atapata mchubuko, na ndio hiyo unayozungumzia wewe, maumivu. Kwa yeye anaona raha, lakini wewe unaumia. Cha msingi ni kwamba ni jinsi gani yeye aweze kukusaidia kukuandaa kwa muda usiopungua dakika 15 ili viungo vyako vya uzazi vitoe vile vilainishi, usipate mchubuko, usiumie, na badala yake upate raha. Raha ni haki yako Diana. Hujazungumza umri wako, lakini ningependa kuambia kwamba upo uwezekano wewe kufurahia tendo hilo kwa kiasi kikubwa sana.
Tuwasiliane kwa msaada zaidi. Maumivu yakizidi muone daktari, ndio wanasema Waswahili. Okay, mimi naitwa Emmanuel kutoka Ukerewe. Dokta, nisaidie. Nina mpenzi wangu, kila akiomba zawadi nampatia, lakini nikimwambia anipe ngoma ya wakubwa anadai kwamba yuko bize. Subiri nitakwambia. Je, ananipenda? La kwanza, zawadi haiombwi. Sawa, kama anaomba zawadi manake hiyo sio zawadi. Zawadi unampatia mtu bila yeye kuomba. Katika mazingira hayo, ndugu yangu, unachopaswa kufanya ni kumwambia bwana, na mimi leo sijisikii kukupa zawadi. Sawa, subiri kama yeye anavyokuambia subiri. Kwa hiyo mgeuzie kibao, yeye anayoyasema yeye na wewe yaseme hayo hayo, alafu mtatoa ngoma draw. Mwisho ataamua kubadilika ili na wewe ubadilike. Okay, anasema kuna message ndefu hapa. Anasema, Dokta, mimi naitwa Mariam, nina miaka 20. Nina mpenzi wangu ambaye tuna kama miezi 3 hivi. Mwanzoni alikuwa akiishi Mwanza, lakini alihamishiwa kikazi kuelekea Bukoba. Mwanzoni tulikuwa na mawasiliano vizuri sana, lakini kwa sasa nisipomtafuta mimi, yeye hanitafuti. Muda mwingine nikimpigia simu hapokei, na akipokea anajibu mkato mkato tu. Ukweli dokta, naumia sana, lakini bado nampenda. Nikimuuliza sababu ya ukimya, anasema yupo bize na kazi na ananipenda sana. Eti dokta, niendelee kumvumilia au niachane naye? Mariamu umetuma meseji hiyo mara mbili ukionyesha msisitizo. Nakwambia Mariamu ni hivi, usidanganyike na neno bize. Na wasikilizaji wote wanaonisikiliza kwenye redio hii ya Kijanja, ni kwamba unapoona mpenzi wako ambaye una malengo naye anakwambia niko bize, picha ambayo na hali hiyo ikawa inajirudia rudia, napenda niongeze hilo. Unapoona hali ya kujirudia rudia anakwambia yuko bize, uwezekano mkubwa ni kwamba ana mwanamke mwingine. Sawa? Na iwapo unataka penzi lenye kiwango ambacho litajaza moyo wako furaha, katika mazingira kama hayo, kuwa mkali. Mwambie kama uko bize, basi naomba nikuache uendelee na bize, usinitafute mpaka ubize utakapokuwa umeondoka. Nataka mawasiliano yarudie kwenye kiwango kile kile. Mtu anapokuambia yuko bize, mwambie kama uko bize basi hata chooni usiende, ndio nitakuelewa. Lakini unapokuwa unasema uko bize lakini chooni nenda, nipigie simu hata ukiwa chooni, at least nione unanijali. Na nahitaji sababu ya mimi kuendeleza uhusiano huu, sio nijione kama napoteza muda. Napenda nikwambie dada yangu Mariam, ni hivi, maisha yako yana thamani sana. Usiruhusu mtu achezee hisia zako. Ni wajibu wako, ni haki yako kufurahia maisha yako kikamilifu. Mungu amekuumba uweze kuwa na maisha yaliyojaa raha. Kwa wale wa Kristo, Bwana Yesu anazungumza kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe na uzima tele. Yaani kusipungue neno lolote ya furaha huku na mambo matamu. Kwa hiyo Mariamu, mbane mpaka kieleweke. Okay, nasoma message nyingine nasema, okay, aha, ile message imekuja, jamaa amenijibu message yangu. Anasema hivi, nianze message ya kwanza. Anasema, Doctor, mimi ni kijana wa miaka 28, nina mke bosi wangu alinipa gari la kutembelea, ila sasa kimapenzi nikikataa anasema ananifukuza kazi na gari anachukua, nisaidie. Mke wa bosi au? Nikamuuliza hiyo message, akajibu ndiyo, ila mume wake huwa anaishi aha, ya mume wake anaishi mbali, yuko nchi za nje.
Okay, umempata vizuri.
Ametaja nchi ambayo yupo, lakini yuko nchi za nje. Nakumbuka huyu kaka nimeshawahi kuchat naye, yuko Igoma, sawa. Na huyu mwanamke ni daktari, sawa.
Okay.
Na huyu mwanamke nakumbuka nimeshawahi kuchat naye huko nyuma, na nimeshakumbuka sana, huyu mwanamke ni daktari, sawa.
Mhm.
Sasa nachozungumza ni hivi, ndugu yangu, kama hujaoa, sawa, na huyu mwanamke anapenda ngoma ya wakubwa, anza kunoa kisu chako, umpe ngoma ya wakubwa kwa kiwango kikubwa, sawa sawa. Hiyo ni kwa, lakini kama unaona kwamba ni dhambi kuendelea kumpa ngoma ya wakubwa, hata mara moja usimpe. Sawa, kama unaona ni dhambi, nafuu uache kabisa. Lakini kama unaona kwamba naweza nikampa mara moja kwa wiki, lakini yeye anataka mara nne, jitahidi uweze kumpa mara nne, kwa sababu huo ndio mradi wako. Sawa. Ndio maana hata Biblia, kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo anasema hivi, wenye haki waendelee kujitakasa na wenye dhambi waendelee kutenda dhambi.
Kumbuki ni kitabu Ufunuo ni sura ya ngapi, lakini kwenye sura zile za mwisho 21, 22 au 20 ngapi hivi, sawa? Anasema wenye haki waendelee kujitakasa na wenye dhambi waendelee na dhambi zao hivyo hivyo. Yaani ni hivi, nafuu ufanye kama ni dhambi ufanye, ili kama unaingizwa motoni usije ukajuta kwa nini na hapa duniani hujafaidi. Kama unajitakasa kama una dhambi unafanya, fanya sawa sawa, ili kama hata ukiwa motoni ukumbuke kwamba at least na kuna nilifaidi. Kama unafanya utakatifu basi uwe mtakatifu kabisa, ili unapoenda kule mbinguni ukiona wengine wako kwenye motoni umshukuru Mungu kwa nini uliamua kuacha dhambi. Kwa hiyo sasa kama umeamua kumpa mara moja, anataka mara nne, afanya mazoezi uweze kumpa hata mara sita. Kwa hiyo ni juu yako, la sivyo mradi unakufa.
Ila sinyang'anywe gari.
Na hiyo gari unanyang'anywa. Okay, niingia kwenye messages, ninaendelea, messages ziko hapa. Wasikilizaji, kipindi ni kitamu sana leo mpaka mimi mwenyewe naona raha yani. Anasema dokta, naitwa Sheki Shaki kutoka Kisesa. Mimi nimempata hata wiki haijaisha, nitafanya nini nimtulize kwangu? Ananitesa sana. Wiki moja tu bado mapenzi hajanoga. Endelea kuongezea mapenzi, tuwasiliane kusaidia jinsi gani ya kunogesha mapenzi. Anasema dokta, naitwa Jenny, niko Mabatini jijini Mwanza. Naomba kuuliza kuwa na mpenzi awe mkweli, je, ni laana? Maana sijawahi kupata mpenzi mwenye mapenzi ya dhati na mimi lazima wanichiti, lakini kila meseji imeishia. Anasema yani akiwa na mpenzi lazima huyo mpenzi amchiti. Huyu ni dada anaitwa Jenny. Naomba unisikize Jenny na wanawake wote mnaonisikiliza usiku wa leo. Ni hivi, unapoona mwanaume anakuchiti, sababu zifuatazo zinaweza kuwa ndio kisababisho. Namba moja, iwapo wewe umekuwa unamtegemea sana, unamwegemea sana mwanaume kiuchumi, uwezekano wa yeye kukuona kama ni mzigo akatafuta mpenzi mwingine ni mkubwa sana. Namba na nizungumze hilo na mifano. Dada mmoja alikuja ofisini kwangu, nimeshatoa mfano hapa redioni, lakini kuna wasikilizaji wetu wengi wapya. Ni kwamba alikuja ofisini kwangu akasema, dokta, nimeshaachwa na wanaume wanne. Dada ana miaka 26 na mwanaume watano naye ameshaanza kubadilika, na hisi na yeye ataniacha, nifanyeje asiniache? Nikamuuliza swali la kwanza, unafanya kazi? Akasema anafanya kazi. Nikamwambia mpenzi wako anafanya kazi? Akasema ni mfanya biashara. Nikamwambia je, huwa unachangiaga gharama za kwenda outing na nini? Na akasema yeye ana hela nyingi kuliko mimi. Nikamwambia no, anza na wewe kuchangia. Nikamuuliza swali la pili, kwenye ngoma ya kubwa, wewe kama mwanamke unajua vitu gani vya kumsababisha mwanaume kweli akukumbuke anapotamani tendo la ndoa, akumbuke kwamba una vitu vya ziada, vitu vya kipekee? Akaongea mambo mawili au matatu hivi. Nikamwambia hayo hayatoshi, lazima uwe na vitu vingi vinamchanganya hata mwanaume akumbuke vitu gani vinamleteaga utamu. Kwa hiyo anapotamani tendo la ndoa anakumbuka wewe. Sasa kama wewe unafahamu vitu vitatu tu, wakati Aisha kutana na mwanamke anayefahamu vitu 8, utaonekana wewe hufai. Lazima atamtafuta mwingine anayefahamu vitu 8, wewe unafahamu vitatu. Sawa? Kwa hiyo angalia maeneo hayo. Lakini lingine la tatu ambalo linaweza kupelekea hali kama hiyo, kuna wanaume wengine ambao wanavutiwa na sehemu ya mwili ulionao, wanaitwa body parts. Hizi nazungumza, hii ni sayansi. Yaani kama una makalio makubwa, mwanaume anapata hisia kubwa ukiwa na makalio makubwa. Kama una matiti makubwa, anapata hisia kubwa ukiwa na matiti makubwa. Kama una macho ya goroli, anapata hisia kubwa ukiwa na macho ya goroli. Kama una kiuno cha nini wao wanaita wale manyigu, kama una kiuno cha nyigu atavutiwa na hiyo. Kwa hiyo kuna sababu nyingine ambazo ziko juu ya uwezo wako, lakini kuna nyingine ambazo ziko ndani ya uwezo wako.
Okay.
Kwa hiyo lazima uweze kumwangalia mwanaume anapendelea nini. Kwa moja kati ya hayo Jeni yanaweza kuchangia kwa nini mwanaume anakuchiti. Lakini lingine ambalo lipo, ili naliweka kwenye video ambayo nitairekodi Alhamisi, sifa za mwanamke ambaye anastahili kuitwa mchumba au mke mtarajiwa. Hizi ni sifa ambazo nitaziweka, video yake nitaishuti Alhamisi niweze kuziweka kwenye YouTube Ijumaa. Ni kwamba kuna wanawake ambao ni ving'ang'anizi. Sawa, naomba unisikilize kwa makini. Kuna wanawake ambao ni ving'ang'anizi. Bora mtu amekwambia anakupenda ndio unataka kila kitu akufanyie. Sawa? Lingine unataka tu uchati tu masaa yote tu unachati naye tu. Hata anataka kulala, unamwambia bwana wewe unipendi, mbona unalala mapema? Mwenzio amechoka anataka kulala lakini unataka tu mchati tu. Sasa hali kama hizo zinaboa, zinakuwa ni kero. Badala ya kupendwa unaonekana ni mzigo. Ili uachane naye kwa urahisi anakuchiti na anachiti waziwazi ili ugundue, ili kama unaondoka uondoke. Kwa hiyo angalia moja kati ya hayo ambayo nimeyazungumza. Okay, nisome message nyingine hapa. Anasema Naitwa Daudi kutoka Mwanza. Nina demu wangu, tulikuwa tunapendana sana mwanzoni, lakini sasa hivi ananizengua na nampenda sana. Nifanyeje? Nisaidie. Kuna kasoro ambazo nimezungumza, of course, ambazo nimezungumza kwenye message nyingine, naomba hilo niliache. Angalia kama ulikuwa kama ufungulia redio hivi karibuni, naomba nikupe pole. Utakipata kipindi hiki kwenye YouTube, kitakirusha kwenye YouTube kesho jioni, utaweza kusikiza chote tokea mwanzoni. Dokta, mimi naomba kuuliza kwa nini wanaume wengi wanapenda kuonja kuonja kabla ya ndoa? By Scott Magere. Well, ningependa kuambia wazi kabisa, sisi wanaume tunapenda tendo la ndoa. Ukutana mwanaume ambaye hapendi tendo la ndoa ni sawasawa na simu kimeo, haikamati network vizuri. Sawa, mwanaume ambaye hapendi tendo la ndoa ni mwanaume ambaye kidogo ana kasoro. Wanaume wanapenda tendo la ndoa. Sasa kwa bahati mbaya, siku hizi vijana wanaanza mapenzi katika umri mdogo kuanzia miaka 17. Sasa mwanaume ambaye anaanza mahusiano katika mapenzi katika umri wa miaka 17 hana mpango wa kuoa, ana mpango wa kupata burudani ya tendo la ndoa. Sasa ni juu yako wewe mwanamke kuweza kuwa na ujanja wa kugundua mwanaume ambaye yuko serious yukoje na yule ambaye ni onja onja yukoje. Hii ndio video ambayo nitaiweka kwenye YouTube kesho mchana, sifa za mwanaume mchumba, mwanaume ambaye anastahili ana mpango wa kuingia kwenye ndoa na wewe zikoje. Hii nitaiweka kwenye YouTube kesho mchana majira ya saa 8 hivi itakuwa tayari nimekwisha upload hiyo, utaziangalia hizo iweze kupata picha kamili ya mwanaume ambaye ni muonjaji na yupi. Nimalizie message ya mwisho, muda wangu umeniishia hapa. Asema Dokta, hongera na kazi, na mimi naitwa Lucy, naishi Goma, nimeolewa, naishi mbali na mume wangu. Tatizo ni kwamba mwanzoni alijitahidi kuja, lakini sasa hivi anakata mwaka hajaja nyumbani. Pesa yake huwa anatoa kidogo kidogo, halafu anakuwa anajihisi kumsaliti, anakuwa mgomvi sana. Simu yake ukishika anakuwa mkali kweli. Hapo dokta, napendwa. Well, Lucy, naomba nikuulize swali ambalo utalijibu mwenyewe kwa sababu sina uwezo wa kupata jibu lako hapa. Kama wewe ni mama wa nyumbani, unayo haki yote ya kung'ang'ania uhamie kule aliko mumeo. Yani hakuna sababu yoyote ya wewe kuendelea kukaa nyumbani mbali na mumeo iwapo wewe ni mama wa nyumbani. Kama hilo sivyo, yani una kazi, na kwa bahati mbaya siku hizi serikali haikuruhusu kumfuata mumeo unless imebadilishana na mtu mwingine ambaye kule aliko ni mambo yamekuwa magumu kidogo katika eneo hilo. Kama hali ni hiyo na wewe una kazi Mwanza na yeye yuko Arusha kwa mfano, na hali kama hiyo imejitokeza, yani anakuja mara, yani hata mwaka unaweza ukaisha. Uwezekano na lingine ambalo umeongezea Lucy ni kwamba simu yake hataki kuishike hata kama anapokuwa amekuja, alafu matumizi vile amepunguza kukuletea. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye tayari ana mwanamke mwingine kule. Gharama anamgharamikia yule kwa sababu anamuona yule ndio anaye muua nyoka. Anasema nyoka nani, fimbo ya mbali haiui nyoka. Sasa wewe ni fimbo ya mbali. Kwa hiyo amekushapata mpenzi mwingine kule ambaye anamjali, anamhudumia kwa gharama zote ambazo zinaweza. Kwa hiyo matumizi hata kwako kwa yamepungua. Kwa hiyo jibu ambalo napenda nikusaidie dadangu Lucy ni kwamba mumeo ameanza kuchepuka. Sasa na ana mchepuko ambao ni sugu, umemshikilia akili yake na mawasiliano sio mazuri, kwa sababu hapendi awasiliane na wewe anapokuwa na yule mwanamke. Sasa katika mazingira kama hayo, kuna mambo yafuatayo ambayo unapaswa kuyafanya. Namba moja, kuwa mkali, kusisitiza mabadiliko, yani arudie kwenye hali ile ya awali. Namba mbili, jitahidi sana kama unafanya kazi, at least mara moja au mara mbili unaweza kupata sababu, excuse, kisingizio cha kwenda kumuona mumeo. Either mgonjwa, unasema mume wangu anaumwa niende, kama uko kazini unaomba ruhusa unaenda. Sasa hilo ni jambo ambalo kama hilo na yenyewe halitaki, yani wewe uende, basi ndugu yangu tafia ndoa yako iko kwenye harakati za kuelekea kufa. Maana yake amepata mchepuko ambao anataka kuhalalisha kama mke rasmi. Aidha anataka awe na mke wa pili. Sasa hilo ni jambo gumu. Sasa ni juu yako wewe, je, uko tayari kuendelea kuwa mke wa pili katika ndoa hiyo ambayo mliapa kwamba ni ndoa ya mke mmoja? Kwa hiyo ni eneo gumu kidogo kwa sababu mume wako yuko mbali, lakini namba yangu ya simu ndio hiyo, umetuma message Lucy, tuwasiliane kesho, unaweza kunitembelea ofisini niweze kushauri vizuri. Naomba hiyo iwe ni message ya mwisho.
Kuna message moja anatoa ya upendeleo kutoka kwa Baby Boy, yeah.
Okay. Ziko nyingi lakini ngoja tupitie hii hapa.
Yaani nyingi hata hapa na message, nimeacha message zaidi ya 70 kwenye simu yangu hapa.
Nyingi sana. Okay. Anasema dokta, na mchumba wangu sijawahi kumuona wala yeye hajawahi kuniona, lakini anasema eti siku ya kuja nimpe unyumba. Anasema nilivyokataa amekaa kimya, anipigii tena simu. Leo ni siku ya tatu. Dokta nisaidie, nikimwacha nitakuwa nimefanya makosa. Je, atakuwa ananipenda kweli?
Wow.
Anaitwa Miriam.
Miriam, sikiliza. Naomba nikuambie wazi kabisa, huyo mwanaume hafai. Yeah, huyo mwanaume hafai kwa sababu gani? Ni mwanaume ambaye anaendekeza tendo la ndoa badala ya uhusiano. Uhusiano haujengwi na tendo la ndoa peke yake, kuna mambo mengine ya kujenga uhusiano. Kwa hiyo ni kwamba ni mwanaume hafai. Nikupe mfano wa kweli ambao umekuja ofisini kwangu. Dada mmoja mwalimu, ameshajenga mpaka nyumba, ana mtoto mmoja. Sawa, alipata mpenzi kwa njia hii ya simu, walikuwa hawaonani, mwisho wakaonana. Sasa akamwalika waende Simiyu, Bariadi. Sawa, ni mwalimu, sawa, mwalimu mwenye degree, sawa. Akaenda Simiyu, sawa, hawajapima wala nini, akataka wafanye tendo la ndoa. Huyu dada akakataa. Sasa huyu dada amefika Simiyu jioni, akamwambia kama hutaki kucheza ngoma ya wakubwa basi rudi uliko. Sasa mabasi ya kurudi Mwanza hayapo. Huyu dada aenda kalala, akaenda kulala guest. Unaweza kuona jinsi gani kuna wanaume wakatili. Ana kazi yake nzuri huyu dada au kaka, ana gari lakini hana akili. Sawa? Ana kazi nzuri na ana gari lakini hana akili. Sasa kuona. Kwa hiyo amepata dada mzuri, ana elimu yake na amejenga mpaka na nyumba huyu dada, ana nyumba, sawa? Huyu dada anataka mwanaume wa kumuoa. Sawa? Si. Kwa hiyo unaweza kuona kuna wanaume ambao hawana akili, hawezi kuona uthamani wa mwanamke na kumheshimu mwanamke, wanafikiria tu tendo la ndoa. Hilo jambo sio zuri. Kwa hiyo unapokutana mwanaume design kama hiyo, ni mwanaume ambaye hafai. Naomba hilo liwe ni swali la mwisho. Mimi naitwa Dr. Paul Nelson, niko Mwanza, jengo la Nyanza, barabara ya Kenyatta, katikati ya jiji la Mwanza. Kama ufahamu jengo la Nyanza liko wapi, barabara ya Kenyatta iko wapi, ulizia jengo la CCM mkoa au Kemondo ambao ni mbele ya Benki Kuu au New Mwanza Hotel. Ukifika maeneo hayo nipigie simu, nitakuja kukuchukua au nitatuma mtu bodaboda aje akuchukue. Sio mbali, ni mwendo kama wa dakika 5 kwa mguu. Sawa. Kwa hiyo namba zangu za simu kwa wale ambao wamefungulia redio hivi karibuni ningependa kuzitoa. Kwa wale ambao wametuma message kwenye namba ile inayoishia na 94, hiyo ni namba yangu ya ofisi. Kwa hiyo isave tu kama dokta wa redio ya Kijanja Metro au Dr. Love au King of Love, itakusaidia kumbuka. Namba ni 0 7 5 4 0 3 99 94. Nitarudia 0 7 5 4 0 3 9 9 9 4. Na kualika kutembelea channel yangu ya YouTube kwa jina la Dr. Paul Mwaipopo. Paul Mwaipopo, andika Dr. Paul Mwaipopo, na video zaidi ya 60. Kwa hiyo kuna mafundisho mbalimbali, na hata hii kwa wale ambao mfungulia redio hivi karibuni, kipindi hiki vile vile nitakiweka kwenye YouTube kesho. Kwa hiyo utaweza kukisikiliza kupitia YouTube kipindi hiki ambacho nimeanza kuanzia saa 4:45. Kwa hiyo kama mfungulia hivi karibuni na una simu ya kijanja kama redio hii ya kijanja, basi unaweza kukipata kipindi hiki kwenye YouTube vile vile. Kesho majira ya saa 8 hivi kitakuwa tayari nimeshakwisha kuupload. Mungu akubariki ndugu msikilizaji. Mimi naitwa Dr. Nelson na Mungu aibariki redio hii ya kijanja Metro FM. Na asante sana Baby Boy kwa ushirikiano kwa mzuri kwa kuweza kunialika baada ya kukosa Jumapili. Nashukuru kwa kusikiliza kilio cha wasikilizaji wetu. Ningependa kuambia msikilizaji, maswali ni mengi sana. Ninavyokuambia kwenye simu yangu na message zisizopungua 70 ambazo sijazisoma. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana. Mungu akubariki, nikutakia usiku mwema.
Asante. Lakini pia kwa wale ambao meseji zao hazijasoma studio hapa, basi watakutafuta ili uweze kuwapa msaada zaidi. Asante sana Dr.
Kweli kabisa. Asante sana, asante sana.
Love.